E bwana, moja kati ya story ambayo inatembea sana kwa sasa ni ishu ya wimbo wa Alikiba pamoja na Harmonize. Watu wengi sana wanasema kwamba huu wimbo pengine umeletwa kimkakati kwa ajili ya kumkomoa Diamond Platnumz, lakini ukweli uko wapi? Ukweli mimi nadhani hata kama ni mkakati wa kumkomoa Diamond Platnumz, Diamond Platnumz hawamkomoi. Kwa nini nasema Diamond Platnumz hawamkomoi? Nasema Diamond Platnumz hawamkomoi kwa sababu Diamond Platnumz ndo kawatengeneza kina Harmonize, Diamond Platnumz kamtengeneza Rayvanny, Diamond Platnumz kamtengeneza Mbosso. Kwake hii ina ni heshima na sifa kwamba watu wameona mchango aliotengeneza kwa hawa madogo, ndo maana mpaka leo yeye anajivunia na wanaamua kufanya kazi na hawa madogo. Kiufupi, kwa Diamond haimwathiri hata kidogo, kwake ni sifa juu ya sifa. Kwa nini ni sifa juu ya sifa? Wewe kama wewe unajisikiaje kuona msanii ambaye umemtengeneza toka chini mpaka juu anakuja kufanya kazi na wasanii ambao wanafananishwa na wewe? Yes, inaleta sifa na inaleta sifa kubwa sana. Hivi ndivyo naweza nikalizungumzia hilo, lakini sidhani kama kuna watu ambao wanaweza wakasema wafanye jambo kwa ajili ya kumkomoa Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz ni mmoja kati ya wasanii wakubwa sana ambao mbinu nyingi washazipitia, mbinu nyingi washazifanya, mpaka sasa hivi hakuna mtu ambaye anaweza akasema yo, nataka nimwangushe Simba. Ni ngumu sana, kwa sababu kashajenga misingi imara ambayo sio rahisi kuitetemesha. Kuna mwingine akaongeza akasema kwamba wasanii wengi kwa nini wakitoka WCB wanataka kufanya kazi na Alikiba? Mna uhakika Alikiba ndo anataka au wao ndo wanataka? Mimi nachokumbuka miaka ya nyuma kidogo, wakati Diamond Platnumz pengine bado yuko na Zari, kuna kipindi tuliona Alikiba akiimba moja kati ya wimbo wa Rayvanny. Ile ni ishara kwamba yeye mwenyewe Alikiba alikuwa anamkubali Rayvanny. Sidhani kama Rayvanny angetoka asingeweza kusema blaza tufanye kazi, wakati aliona toka kipindi hicho mtu ni kama shabiki yake. Kwa hiyo sio kwamba kila msanii anayetoka WCB ana ndoto ya kufanya wimbo na Alikiba, hapana. Ile inapotokea fursa lazima aitumie, kwa sababu Alikiba sio kwamba ni msanii ambaye yuko uchochoroni, ni moja kati ya wasanii ambao wanasikika.